Mimi naitwa Mohamed Abdallah Omar, ni lab ENT technician, na hapa tulipo mnavyoona haya mazingira yake ni sehemu ya lab ENT technician, na tunashughulika na matatizo ya masikio ambao watu walikuwa hawasikii na watu ambao wanapata fungus ndani ya masikio na wengine ambao waliotoboka ngoma za masikio. Na kazi yetu kubwa hii lab ENT technician au maabara ya masikio, kazi yake kubwa ni kuiondosha ile infection au kuipunguza infection, au unaweza kusema Kiswahili fasaha, kuiondosha ile fungus au kuipunguza ile fungus, na wale watoto ambao au watu wazima ambao walikuwa usikivu wao ni mdogo. Tuna kazi hizi mbili tunazifanya hapa, kuziripea hearing aid na kutengeneza ear mold na kutengeneza ear plug. Ear plug kazi yake kwamba ni kuiprotect au kuilinda lile sikio lisiendelee ile infection. Na infection ile ya sikio, tuseme kwamba hili ni sikio letu kama mnavyoliona, kuna sehemu tatu za masikio, yani kuna sehemu tatu hiyo katika sikio, sehemu ya nje ya sikio na sehemu ya kati ya sikio na kuna sehemu ya ndani ya sikio. Mara nyingi masikio yanaanza hapa kupata hizo athari, na sikio linapata athari mwanzo katika sehemu ya nje ya sikio na baadaye inakuja mpaka katika sehemu ya kati ya sikio. Na hii inatokana kwa sababu ya uchokoaji wa masikio au watu kwenda baharini bila kujiwekea ulinzi wa masikio, kwa sababu bahari ni chumvi na chumvi ya bahari mna michanga. Kwa maana yule anaweza akatoka ndani ya bahari akawa anajikuna na ile michanga ikaeneza kumchuna ndani ya mgongo wa hii canal ya internal auditory canal, inaweza ikamchuna na akapata michubuko bila yeye mwenye kujijua, na akaingiza maji yale akamfanya akapata vidonda au akapata hizo fungus. Sasa kwetu sisi tuna protect kwa kutengeneza hizo ear plug, na wengine vile vile wanajichokoa ndani ya masikio, mwisho wa siku wanapata zile tunaita athari ya kutoka usaha, na ile inatokana sana hii ngoma ya sikio kutoboka. Na watu ambao wanatoka usaha sana wanapata athari nyingine ambayo wanapata athari kubwa ya kutokwa na mafua. Anakuwa anawashwa na masikio na anatoka na mafua sana, kwa sababu sikio kama unavyoliona, hii ni tube ambayo inatoka kwenye pua imeenda mpaka kwenye sehemu ya kati ya sikio, na hatima yake kilichozuia hapa ni ngoma ya sikio. Kwa maana kama utatoka usaha, kwa maana ngoma ya sikio yako imeshatoboka. Kama imeshatoboka, kwa maana tayari wewe una tatizo, yani usalama wako wa hili sikio ni mdogo sana. Sasa wanakuja kwetu, tunawatengenezea hii ear plug na baadaye tunawaelekeza kwa madaktari husika ambao wanaweza kuwafanyia physical treatment ambayo ni kutumia dawa na kutumia ile miko ambao wanatakiwa wafanye. Sisi tayari tushafanya technical treatment, lakini wao wanatakiwa wafanye physical treatment. Na mara nyingi ambao wanapata hizi infection za fungus inakuwa inaanza kidogo kidogo mpaka inafika katika sehemu ya sikio. Nadhani mkiliona hili sikio litakupeni jibu sahihi. Ikitoboka hii ngoma ya sikio, ukiingia uchafu, hivi ni vitu ambavyo vinamfanya mtu hawezi kusikia. Sasa hivi vitaweza kutengeneza ukungu, na ukungu ule unaweza kumfanya mtu akapungua usikivu wake kidogo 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 mpaka akafikia stage kubwa. Na sisi tupo hapa kwa ajili ya kupambana na hivyo vitu tukishirikiana na daktari bingwa Dr. Nofa, Dr. Masudi, Dr. Halid ambao tulikuwa nao sasa hivi hapa, na wao ikitokeza issue kama hii ndo wananileta kwangu mimi kwa kulitengenezea protect ilo sikio lisiendelee na hiyo infection. Sasa hizi ear plug zinamzuia yule mtu ambaye tayari ameshapata hilo athari kwamba yale maji yasiingie ndani ya sikio, kwa sababu maji yanakuwa yanatengeneza infection. Ni sasa na kidonda ukikitia maji kinaanza kufanya nini? Kuathirika kidogo kidogo. Sasa hii ear plug itakuwa inamlinda Kwamba ile ngoma ya sikio isiendelee na ile fungus iliyokuwa ndani ya sikio isiendelee. Mwisho atakuwa anakuja kwenye follow up zetu ili tujue jinsi gani vya kumsaidia. Kuna wengine mwisho tunawafanyia operation ili ile ngoma ya sikio tunairejesha na anaweza akasikia na akapona kabisa kutokana na ile hali. Na ukionekana kwamba hii ngoma yako ya sikio imepasuka, ni lazima wewe mafua kwako hayatokuondoka, kwa sababu kuna kitu ambacho kigeni katika sikio lako kishajitokeza. Ugeni wa kile kitu ni kutoboka kwa ngoma ya sikio au kuwa wiki kwa ngoma ya sikio. Na vile vile tunaweza kusema hata hii ngoma ya sikio kama una acid nyingi kipanda na huku tayari unajichokoa masikio, pia inaweza kusababisha kupata mivumo, kusikia sound zilizokuwa hazina amani katika sehemu yako, sometimes kupata kuumwa na kichwa anytime. Hii pia inasababisha uchokoaji wa masikio na hiyo acid ambayo inapanda juu ya hili sikio.